Jambo lingine la nne, lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu. Sasa tayari umeelewa kitu ambacho Mungu amemaanisha kwenye neno, huo ndio ufahamu sasa. Danieli 10:12. Asa Danieli alipotia ufahamu tu, moyo wake ufahamu tu, asa maombi yake alijibiwa kwenye kitabu cha Danieli 10:12. Asa ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa siku ile alipotia moyo wake ufahamu, malaika akamwambia siku ile ile maneno yako yalisikiwa. Akasema na mimi nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo unapokuwa na ufahamu sasa, lango lako la wewe kupokea vitu vizuri linakuwa limefunguka. Kwa jambo la tano, lazima uwe na ufahamu. Sasa ufahamu huu ni ufahamu wa neno la Mungu. Na kwenye episode zilizopita nilikufundisha, nilikuonyesha kwamba kuna maadui wa kanisa. Adui wa kwanza kabisa ni kukosa ufahamu. Kuna adui wa aliyeokoka. Adui wa kwanza kabisa ni kukosa ufahamu. Kwamba unapokosa ufahamu unaangamizwa, huwezi kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ukipata. Lakini sasa unapokuwa na ufahamu, Mungu anafanya jambo jipya kwako.